Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo ya Machi 11, 2026. Uko nami Penda Gatani. Nyumba ambazo hazijafahamika idadi yake mara moja zimezingirwa na maji na ya mafuriko ya mvua katika mtaa wa Mageuzi, kata ya Ndembezi, manispaa ya Shinyanga, huku wakazi wa eneo hilo akiomba serikali kuwasaidia kutengeneza mitaro ya kupitisha maji ya mvua ili kuepuka kilio hicho mara kwa mara.
Katika mtaa wa Mageuzi, mvua ilionyesha kwa muda wa saa 1 imeleta taharuki kwa wananchi, na hapa baadhi yao wanaeleza hali ilivyokuwa.
Kero yangu mimi naomba serikali tusaidie. Cha kwanza nachotaka mimi nataka mitaro, maana maji tunasumbuka sana. Mfano hususan kama hapo nyumbani kwangu, yani nyumba ipo katikati imezungukwa na maji, tunashindwa tufanyeje? Tumelia hiki kilio ni cha muda mrefu, tunateseka sana sisi huku tulioko huku bondeni, tunashindwa hata sehemu ya kupita, barabara ni shida. Tumeshaongea sana kwa viongozi, lakini bado mvua ikinyesha mtiririko wa maji wote unateremkia huku kwetu. Tunaomba serikali kama mnatusikiliza kabisa, sisi wamama huku tulioko bondeni tunahitaji mitaro ya maji inayopitisha maji, maji yapate mwelekeo wa kupita. Tunateseka sana, nyumba zinataka kubomoka, tunateseka, watoto unakuta wanahangaika na maji, wanakosa hata sehemu ya kupita. Kwa tunaomba serikali mitaro ya maji na kisha tunahitaji barabara.
Sasa kama mabarabara menyewe yanakuwa kama vile mtoni hivi, tunafanyaje sasa? Tusaidiwe, yatengenezwe mitaro, ijengelewe, maji yawe yanatiririka, yawe yanaenda mahali pake, sio kwamba yawe yanatapakaa kwenye majumba ya watu. Hata watoto wakiwa wanatoka shuleni, tutakuwa na amani ya kwamba kuna kakarabati fulani watavukia pale, watakuja nyumbani. Mimi shida yangu serikali kwa kweli iliangalie hili kwa macho mawili, watusaidie ili na sisi tupate amani. Watoto wa shule sana sana tunahangaika sana kwenye watoto wa shule. Hatuna amani, watoto wanaenda shule. Mnakaa na mawazo, hata kama ulikuwa na kazi yako utaiacha ili umfuatilie mwanao kule ukamlete nyumbani. Lakini kama mabarabara yako safi, mtoto atakuja vizuri tu. Pia hata magari menyewe ya kuwaleta nyumbani, hao wanaoenda na magari, madereva wanapata shida, wanazama, wanawapigia simu wazazi, njoni mchukue watoto wenu huku, gari halipitiki.
Ni mjumbe wa mtaa Mageuzi. Naomba serikali itengeneze miundombinu. Kwa kweli wanafunzi wanahangaika, hata barabara huku kupita magari na magari yanashindwa kupita, hata wanaleta marehemu wetu wanashindwa kupita, inabidi watu yani wawashushie mbali, wambebe marehemu amlete huko.
Wewe kama mjumbe, hiki wananchi walichozungumza kuhusiana na barabara kuto kupitika, kukosa mitaro, lakini pia kuna majaruba yanalimwa hapa, hali ikoje kwa hali hiyo?
Tunaomba majaruba yasitishwe kwa kweli. Hali nayo yani hali ni mbaya, maji yanafika mpaka ndani, yanaingia ndani kwa watu. Hali ni mbaya kwa kweli, tusaidieni.
Wananchi wanapata.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Jabiri Makame amemwagiza meneja wa TANESCO mkoa wa Songwe kuandaa na kutekeleza mpango wa muda mfupi utakaoweza kuleta manufaa ya tatizo la umeme katika wilaya ya Songwe, ikiwemo maeneo ya uwekezaji wa sekta ya madini, wakati serikali ikiendelea kutekeleza mradi ya umeme muda mrefu ambapo unatarajiwa kukamilika tatizo hilo katika wilaya ya Songwe na mkoa kwa ujumla.
Sasa jukumu letu sisi kama viongozi tumepewa dhamana hii ni kutafuta majawabu ya changamoto za wananchi wenzetu. Ndio kazi kubwa ya viongozi. Wakati tunajiandaa kuja hapa, kuja kutembelea katika maeneo haya ya migodi kwa lengo la kuweza kusikia changamoto zenu na kujionea hali halisi ya changamoto ya umeme ambayo inaathiri uzalishaji na shughuli za uendeshaji za uchimbaji wa madini, nilikaa na watu wangu wa TANESCO. Nilichowaagiza jana usiku nikawaambia, mimi mpaka kufikia kesho nataka munipatie mpango wa muda mfupi wa uhakika utakaosaidia kuleta unafuu katika changamoto ya umeme, kwa sababu siwezi na hatuwezi kusubiri mipango ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, wakati bado changamoto ya umeme inaendelea kwa wananchi wa Songwe wa kawaida, lakini pia kwa wawekezaji kwenye sekta ya madini, kwa sababu kama hali iliyopo sasa hivi iko hivi, manake baada ya miezi 5 tatizo bado linaendelea kuwa kubwa. Baada ya mwaka mmoja tatizo litaendelea kuongezeka kuwa kubwa.
Baada ya miaka 2 tatizo linaendelea kuwa kubwa. Sasa hivi hapa katika taarifa yake ndio ameniambia kwamba kuna mpango huo wa muda mfupi wa kujenga hiyo laini moja ambayo moja kwa moja itakuja kwa ajili ya shughuli tu za uchimbaji wa madini, ili ile laini nyingine tuiache iendelee kutumika na wananchi kule wengine. Tukiwa na laini inayojitegemea kwa ajili tu ya kwenye maeneo ya uwekezaji wa madini na ile laini nyingine ikabaki kwa ajili ya watumiaji wengine, hili tatizo kwa kiwango kikubwa tutakuwa tumepata ufumbuzi wake. Ninachotaka kuwaambia kwamba changamoto yenu nimeisikia, kilio chenu nimekisikia, lakini tatizo lenu nimelisikia, na changamoto zenu, matatizo yenu ndio matatizo yetu pia. Ninachowaomba nalibeba, na leo hii kabla sijamaliza ziara nitakaa na wataalamu wangu tuweze kuchakata namna ya kuweza kupata hizi fedha bilioni 5 tuweze kujenga hiyo laini ili tuweze kuwaondolea hili tatizo ndani ya muda mfupi, wakati tunasubiri ile mipango ya muda mrefu ambayo inatekelezwa chini ya serikali yetu, ili tuweze kufikia malengo ya utekelezaji wa sera ya madini pamoja na mipango mbalimbali ya kuweza kuleta mageuzi katika sekta ya madini.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani amezindua kamati ya ushauri wa kisheria za mkoa wa wilaya pamoja na kliniki ya sheria bila malipo kwa wananchi katika hafla iliyofanyika katika viwanja vya Tangamano jijini Tanga tarehe 9 Machi 2026. Uzinduzi huo umefanyika kwa ushirikiano wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya mkuu wa mkoa na wadau wa sekta ya sheria kwa lengo la kusogeza huduma za kisheria karibu na wananchi na kuwasaidia kupata haki kwa urahisi.
Baada ya uzinduzi wa kamati hizi, sisi walezi, mimi kama mlezi katika mkoa, lakini na wakuu wa wilaya kama walezi katika wilaya, watahakikisha wanasimamia kamati hizi ili ziwe endelevu, zifanye kazi inayokusudiwa kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wetu. Napenda nichukue fursa hii kuipongeza sana ofisi ya mwanasheria mkuu kama ambavyo nimesema kwa kuandaa na kujipanga kutoa huduma ya ushauri ya kisheria katika mkoa wetu wa Tanga. Kamati ya ushauri wa kisheria katika mkoa na wilaya kama ambavyo zimeelezwa zimeanzishwa kwa mujibu wa mwongozo wa huduma ya ushauri katika mikoa na wilaya, yani Regional and District Legal Advisory Services. Kamati hizi zinalenga kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi, watumishi wa umma na viongozi wa umma au wananchi kwa ujumla katika kutatua changamoto za kisheria zinazojitokeza katika wilaya zetu na mkoa kwa ujumla. Katika kila faida ya kuanzishwa kwa kamati hizi za mkoa na wilaya zipo nyingi, lakini chache ni kama ifuatavyo. Kwanza, inasaidia kupunguza mashauri au migogoro dhidi ya wananchi au pia migogoro au kero ambazo mara nyingi tunaona viongozi wakuu wakija basi watu hujitokeza na mabango. Lakini pili, huduma hizi zinasaidia kutoa ushauri wa kisheria ili kuweza kuwakutanisha mawakili wa serikali watu kutoka taasisi mbalimbali na kuwasaidia wananchi wenye changamoto mbalimbali. Lakini pia faida nyingine ni uwepo wa huduma hii utawezesha mawakili wa serikali kusimamia utawala wa sheria katika mkoa wetu wa Tanga. Pia inaboresha, utasaidia sana uboreshaji huu utasaidia mawakili wa serikali kushirikiana na wadau wengine katika kutatua kero za wananchi. Aidha, kamati hizi zitasaidia kupunguza malalamiko ya kisheria kutoka kwa wananchi. Lakini pia tumeambiwa lengo pia ni kutoa elimu ya sheria kwa umma katika kushughulikia changamoto mbalimbali katika maeneo yao. Kamati hii itasaidia kupunguza vitendo vya uonevu vinavyovunja sheria na taratibu za nchi. Hii itawezesha sote tunaosimamia shughuli hizi na hasa katika kusimamia miradi ya maendeleo, tutaweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushughulikia miradi ya maendeleo kwa sababu kero nyingi za wananchi zitakuwa zimetatuliwa. Iwe ni Kilindi, tutakwenda kwenye kata kwa kata, iwe ni Handeni, kata kwa kata, na wilaya zetu zote kuhakikisha kwamba wote tunawafikia.
Lengo la kliniki hiyo itakuwa ni kusogeza huduma za sheria karibu na wananchi, ambako kutasaidia kuongeza utengamano na utulivu katika jamii na kuchochea maendeleo kwa jamii na taifa kwa ujumla. Lakini pia itakuwa na huduma elekezi kwenye kuwaelekeza pia wananchi mambo gani wanaweza kufanya endapo haki zao zimevunjwa au zinaelekea kuvunjwa. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni wetu rasmi, kliniki hizi za sheria zimelenga kuipa uhai dira ya taifa ya maendeleo ya 2050 inayolenga kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Matarajio ni kuwa na jamii yenye maelewano ambapo wananchi watafurahia kuwepo kwa amani na haki, na hili litawezekana kupitia kwa programu kama kliniki hii ya sheria tunayowapa wananchi hawa wa Tanga siku ya leo.
Kamati hizi zinalenga kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi, watumishi na viongozi wa umma kwa ujumla ili kutatua changamoto za kisheria zinazojitokeza katika mikoa na wilaya. Kamati ya ushauri wa kisheria mkoa wa Tanga ilianza kutekeleza majukumu yake mwezi Machi 2025 kwa kushiriki katika kampeni ya Mama Samia, yani Mama Samia Legal Aid Campaign, ambapo jumla ya wananchi 47 walipatiwa huduma za ushauri wa kisheria bure na kamati hii. Kamati hii pia, kabla ya kusubiri kuzinduliwa rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilianza kufanya vikao vya kusikiliza malalamiko ya wananchi na kuyapatia ufumbuzi, na baadhi ya malalamiko mengine yaliwasilishwa kwenye kamati toka katika ofisi yako na alifanyiwa kazi ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwezi Julai 25 mpaka Desemba 25, kamati ya ushauri ngazi ya mkoa ilifanikiwa kusikiliza malalamiko 8 na kufanikiwa kusuluhisha na kumaliza kabisa malalamiko 5 na hivyo kurudisha tabasamu kwa walalamikaji ambao walikuwa wamezunguka kwa muda mrefu sana kutafuta suluhu bila mafanikio. Lakini kupitia kamati hii ya mkoa malalamiko yao yaliweza kumalizika kabisa.
Wakulima wa zao la tumbaku wanaosimamiwa na chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo SONAMCU wanatarajiwa kuuza tani 4,000 za tumbaku katika msimu wa kilimo wa mwaka 2025-2026, ikiwa ni ongezeko kubwa la uzalishaji ikilinganishwa na msimu uliopita. Akieleza maandalizi ya msimu huo, meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo ndugu Juma Mwanga amesema kuwa tayari chama hicho kimeweza kuwahudumia wakulima wa zao la tumbaku pembejeo zenye thamani za zaidi ya shilingi bilioni 6 ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Jina naitwa Juma Mwanga, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha SONAMCU, kwa maana Songea Namtumbo Agricultural Market Cooperative Union. Sisi ndio chama kikuu pekee ambacho kinachoratibu na kusimamia masoko ya zao la tumbaku katika mkoa wa Ruvuma. Katika msimu wa kilimo uliopita wa 2024-25 chama kiliweza kuuza tumbaku takribani tani 2800 zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 6, sawa kama na bilioni 13 hivi za tumbaku. Katika msimu wa 25-26 ambao tunatarajia kuanza masoko mnamo mwezi wa 5, chama kikuu cha ushirika SONAMCU katika kipindi cha maandalizi tumetoa au tumehudumia wakulima wetu pembejeo zenye thamani zaidi ya bilioni 6, ambapo kimsingi chama kilitoa hizo pembejeo kwa wakulima kwa matarajio ya uzalishaji wa tumbaku takriban tani 4,000. Kwa msimu huu wa 25-26 chama chetu kikuu kinatarajia kuuza tumbaku tani 4,000 kwa tumbaku zote. Tumewakopesha wakulima pembejeo za mbolea, tumewakopesha madawa, tumewakopesha jafafa zaidi ya bilioni 6 kwa wakulima, ambao tunatarajia kuzirudisha hizo kipindi cha ununuzi wa masoko ya tumbaku utakapokuwa umeanza. Kama chama, jambo la kwanza tulichokuwa tumebaini katika baada ya kujadili kuifanyia tathmini ya kina masoko yaliyopita, tuligundua kulikuwa kuna changamoto kubwa ya wakulima kuweza kufikisha malengo ya kile ambacho wanatakiwa kuzalisha. Hivyo kama chama kikuu cha ushirika SONAMCU tuliweza kupita kwenye kila chama, kila kijiji kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima wetu namna Ya upandaji wa zao la tumbaku unavyopaswa kuwa, namna ya ukaushaji wa zao la tumbaku unavyopaswa kuwa, na mpaka hivi sasa makampuni yapo site kwa wakulima kwa ajili ya utoaji wa elimu ya namna tumbaku inavyoweza kukaushwa, kwa sababu tulichokuja kugundua ni sababu kuu tatu ambazo zinafanya wakulima washindwe kufikisha malengo. Kwa sababu hizi tumbaku, kwa mfano tumbaku ya mvuke, matarajio kama ikilimwa vizuri na ikapandwa kwa kuzingatia zile kanuni na taratibu, ekari moja ya tumbaku ya mvuke tunatarajia mkulima apate kilo zisizopungua 1000. Lakini baada ya kupita kwa wakulima kwenda kufanya tafiti, tukaona katika hali halisi wakulima kwenye eka moja wanapata kilo 400, 500 na mpaka wengine wanapata kilo 300. Kwa sababu zilizopelekea kuona wakulima kwa nini hawafikishi uzito huu wa kilo 1000, kama chama tukagundua mambo yafuatayo. Moja, matumizi sio sahihi ya mbolea. Wakulima wanachukua mbolea za tumbaku hawazipeleki zote kwenye tumbaku, wanapeleka kwenye mazao mengine kama mahindi. Na kitaalam tunasema mfuko mmoja wa mbolea NPK ukiweka kwenye mmea vizuri inakupatia kilo 200. Kwa hiyo mifuko minne kilo 800 ya NPK. Kwa hiyo keni moja maana yake inakuwa kilo 1000. Kwa hiyo upungufu wa aina yote wa mbolea katika mmea unachangia kuweza kufanya mkulima apate mazao machache, yani kilo ziwe chache katika uvunaji wake.
Na mtazamaji, hayo ndio yaliyojiri kwenye habari siku ya leo. Asante sana kutenga muda wako wa thamani kutazama SQF habari siku ya leo. Zaidi ya yote, nizidi kukukumbusha huduma ya ambulance ambayo inapatikana ndani ya SQF kupitia 0800 750 392. Piga namba hizo bure kabisa na huduma hiyo itakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Bila kusahau, patakuwepo na mafunzo ya training ambayo itafanyika ndani ya jiji la Arusha kuanzia tarehe 23 Machi mpaka tarehe 27. Ukisikia taarifa hii pia usishindwe kumwambia na rafiki yako. Bila kusahau pia tarehe 23 mpaka tarehe 27 patakuwepo na kambi ya upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Ukisikia taarifa hii basi wajuze na wenzako. Kwa niaba ya timu nzima walioshiriki kuandaa habari hizi, ulikuwa na Mipendo Garton, nikutakie siku iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.